Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Napenda nizungumze mada inayosema kwamba wokovu ni msalaba. Watu waliobeba wokovu walibeba msalaba. Wokovu sio mama. Wokovu sio kitu dhaifu. Wokovu sio kitu cha kawaida. Ukikubali kushikamana wokovu, umekubali kushikamana msalaba. Wokovu unaweza kufanya ukaishi maisha huru, maisha ya kuishi vyovyote. Bado huo wokovu sio wokovu. Yesu anasema kwamba nimewachia kielelezo, mfuate nyayo zangu. Kufuata nyayo za Yesu imekupasa kujikana. Kufuata nyayo za Yesu imekupasa kujikataa, kutokuyaona maisha yako kwamba ni kitu cha thamani. Wokovu ndio sura hiyo wokovu. Wokovu sio Bwana tafsiri ya Bwana Yesu asifiwe, bali wokovu ni maisha. Wokovu ni mwenendo. Wokovu ni uelekeo. Wokovu ni kujizabihu. Wokovu sio kitu cha kawaida tu. Wokovu ni msingi ambao Kristo aliweka duniani. Ndio maana anasema kwamba mtu yeyote akitaka kunifuata sharti ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake, kisha nifuate. Huo ndio wokovu. Wokovu utakuacha unatembea kiuni. Wokovu utakuacha unanyoa kiuni. Wokovu utakuacha unaongea kimalaya. Huo bado sio wokovu. Wokovu ni kujilinda. Wokovu ni kujikataa. Wokovu ni kuyasiri maisha yako. Wokovu ni kuyakinai maisha yako. Wokovu ni kutokuona maisha yako kuwa ni kitu kisichokuwa cha thamani. Huo ndio wokovu. Nje hapo hujapokea wokovu. Wokovu kabisa lazima kufanya maisha yako uyasiri mbele za Mungu. Wokovu ni kujizabihu. Wokovu ni kujisiri. Wokovu ni kuyakinai maisha yako. Wokovu ni kuwa kinyume na ulimwengu. Wokovu ni kuwa kinyume na watu wa ulimwengu wanaoenda katika namna ya kuishi katika njia za kidunia. Huo ndio wokovu. Huo ndio wokovu. Huo ndio wokovu. Huo mwingine ni feki, huo mwingine fotokopi. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Amen.